Hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Achana na hiyo. Ukitaka kuendelea, achana na hiyo. Wakati ambapo umeachana na hiyo, Bwana asifiwe sana, ni lazima utaendelea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni lazima ufanye nini? Uendelee. Biblia inasema ya kwamba Mungu anaachilia baraka zake penye kuna amani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Penye kuna utulivu, penye unaweza ukarecognize yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huwa nawaambia kwamba wakati ambapo watoto wawili, mapenzi ya mama ama mapenzi ya baba, anataka watoto wote wabaki wapi? Kwa nyumba. Na kuna kitu, kuna sweets zingine ziko kwa nyumba, ama kuna vitu zingine ziko kwa nyumba hapa. Hawa watoto wawili wanafaa kule, wasigawa jirani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini mwingine anasema ya kwamba mama, mimi nataka kutoka nje kwenda kucheza na wale watoto wa jirani. Mwingine anakaa hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akikaa hapo, wakati ambapo ameketi, asema ye, enda. Ameenda, lakini zile vitumbua mzuri mzuri ambazo ziko mbali pale, huyu mtoto hawezi, yule mwingine ambaye ameenda kucheza hawezi akakula. Bwana asifiwe sana. Hawezi akazikula. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye hayupo, na wakati ambapo yeye hayupo, lake pia halipo, na wakati ambapo yeye yupo, lazima lake pia liwe. Haleluya. Na how utaendeleaje kukaa? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kukaa ndani ya maombi, kukaa ndani ya kushukuru, kukaa ndani ya kuangalia kila kitu ambacho kinachoendelea katikati ya maisha yako, katikati ya mipango ulizo nazo. Unahitaji namba moja, ufanye nini? Ukaweze kuwa mtulivu. Namba moja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uwe mtulivu, mtulivu na uangalie, just watchful.
Tulivu.
Tumepata you need to be watchful.